Swala la mwanamke kuvaa suruali. Swali linauliza, laqad kathura lubsi nnasi lilbintali, imekithiri sana jambo la watu kuvaa masuruali, imekithiri sana tabia hii, wa khasatan fil aswaqi, na haswa haswa masokoni. Sio masokoni tu mashehe, hata msikitini pia. Unasema sokoni, muulizaji, msikitini tunaswali na suruali. Fama hukumu lubsihi lilmar'ati, na ni ipi hukumu ya mwanamke kuvaa? Sawaun fi baitiha, sawa sawa mwanamke huyo kuivaa suruali nyumbani kwake, inda zawjiha, mbele ya mumewe, ni ipi hukumu yake? Maana tunaona tunavaa masuruali. Sasa vipi mwanamke sasa yeye naye kuvaa suruali mbele ya mume wake au nyumbani kwake, au inda nisa, au kuivaa suruali mbele ya wanawake wenzake, au fil aswaq, au kuvaa mwanamke masuruali masokoni. Wa hal fihi mushabahatu lirijali, na je ndani yake kuna kufanana na wanaume? Swali hili hapo kauliza muulizaji, anamuuliza al-Imam Ibn Uthaymeen kwenye Liqa al-Bab al-Maftuh. Aliyeulizwa Sheikh Uthaymeen, yuko hai sio kafa, Allahu a'lam. Kama ikafa basi angalia fatawa zake, kama yuko hai mtafute kumuuliza tu basi. Aljawabu, jawabu nasema wallahi, Sheikh anaanza kuwapia kabisa, manake si jambo la kawaida. Wallahi, namwapia Allah, hadhihi almas'ala, haya mambo asbahat mushkila, yamekuwa ni matatizo sasa. Haya ni mambo yamekuwa matatizo. Sheikh anaanza kuwapia kwa Allah, jambo hili limekuwa matatizo, ni mushkila. Ana ara, mimi ninaona kama Ibn Uthaymeen, annaha tumna'u min lubsi albantaluni mutlaqan, mwanamke azuiwe kuvaa suruali moja kwa moja, azuiwe kuvaa suruali moja kwa moja. Mimi ndo ninavyoona hivyo, hata inda zawjiha, mpaka hata mbele ya mme wake azuiwe. Lima fihi min at-tashbihi, ndani yake kuna kujifananisha. Walima yukhsha fihi min al-khuturati min al-mahdhuri fi al-mustaqbali, na kwa kuhofiwa kupata kutokea hatari huko mbele, kwa kuhofiwa kutokea hatari huko mbele. Kisha al-Imamu akasema pia, maelezo akapita mengi, akaendelea akasema, walhamdulillah, na namhimidi Allah tabarak wa taala, alana, sasa hivi, almajallati wasuhuf, magazeti, majarida, tubayinu, yote haya yanabainisha anna hadha haramu, yanaweka wazi kabisa suruali ni jambo la haramu kwa mwanamke, ni jambo la haramu. Magazeti yenyewe yanabainisha hivyo, kwa sababu na ndio kivutio cha matamanio ya mtu, ndio mtu anapelekea kumpenda na kumtamani mwanamke. Lakini ma'al asaf, Sheikh anasema lakini pamoja na masikitiko makubwa, yujadu fatwa, zinapatikana fatawa naqalataha Aljazira, fatawa ambazo zimenukuliwa na Aljazira an Sheikh Ibn Baz, kwamba Sheikh Ibn Baz amesema annahu haramu, ni haramu kwa mwanamke kuvaa suruali mbele ya mumewe. Wa fatwa Sheikh Ibn Jibrin, na fatawa ya Sheikh Ibn Jibrin naye pia imenukuliwa kwenye Aljazira, amesema mwanamke kuvaa suruali mbele ya mume wake haramu. Wa fatwa allajnatu ad-daima, na fatwa za kamati ya kudumu ya Saudi Arabia iliyokuwa ikiongozwa na Ibn Baz, nao pia imenukuu kwamba mwanamke asivae suruali mbele ya mume wake, na kwamba hilo jambo ni haramu. Wa fatwa minni, tena Sheikh anasema na fatwa itokayo kwangu mimi vile vile, annahu haramun, jambo hili ni haramu. Wa ana la adri, na mimi sijui, aina yadhhabu an-nas la, watu wataenda wapi sasa, sijui sasa hivi sasa. Malaki kama majabari makubwa kama haya Ibn Baz na wengineo wameona kama jambo la haramu mwanamke kuvaa suruali mbele ya mume wake, hawa watu wataenda wapi sasa? Watakwenda wapi kama hawa ndio maulama wao? Akasema idha kana haulai ulamauhum, ikiwa hawa ndio wanawazuoni wao, yakuluna bitahrim, wanasema ni haramu kwa mwanamke kuvaa suruali, wa hum yasiruna, na wanadamu wameng'ang'ania tu kuvaa, kuwavisha wanawake zao, wanaendelea tu. Ala yafalu man yaqudu al-umma, haya wanayafanya wale ambao wanaiga mataifa ya kimagharibi. Kama ulamaukum, wanawachuoni wao, wanawachuoni wenu wamewaambieni jambo hili ni haramu, mwaelekea wapi? Na sisi tumeambiwa tuwaulize watu wa ilmu, haya wameulizwa na wamesema kwamba jambo hili ni haramu. Kwa hiyo tunapata jawabu kupitia kwa Sheikh Ibn Uthaymeen kwamba kwa mwanamke haipendezi wala haifai kwake yeye kuvishwa masuruali hata kama mbele ya mume wake.